Kwa mara nyingine tena, mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Makala Simulizi, tunakuletea kipindi kizuri kabisa, kipindi kinachohusiana na majina yetu. Kipindi hiki ambacho kinakwenda kwa jina la Majina Yetu ni kipindi ambacho kinahusiana na majina pamoja na asili na maana za majina husika. Na katika muda huu tumekuandalia majina baadhi hapa ambayo tutakupa asili yake pamoja na tafsiri yake, kwamba majina hayo yana maana gani. Basi karibu sana, tuanze kwa pamoja. Jina la kwanza ni Edmond. Edmond asili yake ni lugha ya Kiingereza na humaanisha kilinda utajiri au mlinzi wa utajiri au kulinda utajiri. Neno hili Edmond au hili jina Edmond limeundwa na maneno mawili ambayo ni Ed na neno lingine ni Mond. Kwa hivyo Ed humaanisha mlinzi wa utajiri au kilinda utajiri au kulinda utajiri au kulinda mali. Hiyo ndiyo maana ya Ed. Alafu na neno Mundi humaanisha mlinzi. Kwa hivyo Edmond humaanisha mlinzi wa utajiri au kilinda utajiri au kilinda mali. Hilo ndilo jina Edmond. Jina lingine ni Alicia. Alicia asili yake kabisa ni Kijerumani, lakini pia vile vile ni Kihispania vile vile wanatumia hivi neno hili hili Alicia, na jina hili Alicia linamaanisha mtukufu. Kuna jina lingine hapa ni Lucia. Lucia asili yake ni lugha ya Kilatini na maana yake ni mwanga. Alicia maana yake mwanga. Jina lingine ni Mandi. Mandi ni sawa na neno Amanda, na wengi badala ya kutumia Amanda wanatumia neno Mandi. Asili ya hili jina ni lugha ya Kilatini na maana ya hili jina ni kupendwa au kinachostahili kupendwa. Kwa mfano tukisema mtu ambaye anayesaidia watu ni Mandi au ni Amanda, maana yake tunamaanisha kwamba mtu anayesaidia watu wengine anastahili kupendwa au anapendwa. Kwamba mtu ambaye anasaidia wengine ni Mandi, maana yake mtu anayesaidia wengine anastahili kupendwa au anapendwa. Maana ya jina Mandi au Amanda. Jina lingine ni Desmond. Kuna Edmond, usichanganye, alafu kuna Desmond. Sasa Desmond asili yake ni huko Ireland na humaanisha mtu kutoka South Munster. Sasa ili uweze kunielewa hapa ni kuwa Desmond ni jina ambalo walilopewa watu ambao walikuwa wanakaa au wanaotoka kusini magharibi mwa kisiwa cha Ireland. Na kisiwa hiki cha Ireland ni kisiwa ambacho kipo kaskazini magharibi mwa bara la Ulaya. Nimekupa maelezo haya ili unielewe vizuri kwamba Desmond hii ni jamii ya watu wanaotoka sehemu fulani. Yaani kama tunaposema watu wa Mbeya tuwaite wana Mbeya, watu wanaotoka kaskazini tuwaite labda Chuga, watu ambao wanaotoka Rwanda tuwaite Wanyarwanda. Basi hapa napo Desmond ni jina la watu wanaotoka sehemu fulani, na hii sehemu inaitwa South Munster. Hili ni eneo ambalo liko kusini magharibi mwa kisiwa cha Ireland. Na hiki kisiwa cha Ireland kiko wapi? Kisiwa cha Ireland kipo kaskazini magharibi mwa bara la Ulaya. Kwa hiyo Desmond ni jamii ya watu wanaotoka maeneo hayo. Na jina lingine ni Noela. Noela asili yake ni Kilatini na humaanisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu au sikukuu ya Christmas. Nafikiri hili jina watu wengi wanaelewa maana yake Noela, kwamba ni Christmas au sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Jina lingine katika siku hii ni Tundu. Tundu asili yake ni Kiswahili na ina maana nyingi, maana tofauti tofauti kutegemeana na mazingira ambapo jina hili litatumika, lakini inaweza kumaanisha mtukutu au mkorofi. Tundu, kwamba ukisema kwa mfano Yusufu ni tundu, maana yake Yusufu ni mtukutu au ni mkorofi. Lakini pia humaanisha kipande cha ardhi kilichomeguka na kujitenga, kwamba labda kumetokea nini, mpasuko ule wa ardhi, alafu kipande fulani kikawa kimejitenga kutoka kwenye eneo lingine lililo kubwa, basi kile kipande kinaitwa tundu. Lakini maana nyingine ya jina hili ni mnyama anayefaa kutumika kwa chakula. Kwa mfano, nikisema kwamba ng'ombe ni tundu, maana yake ng'ombe kwangu mimi ni mnyama ambaye anafaa kuliwa kwa chakula. Hapa sasa kila mtu anaweza kuwa na tundu wake. Yaani anaweza kuwa na mnyama wake ambaye anafaa kutumia kwa chakula. Kwa mfano, kuna watu ambao wanaamini kwamba nguruwe ni tundu, yani kwa maana kwamba nguruwe ni mnyama anayefaa kutumika kwa chakula, lakini kuna mwingine anaamini hapana. Mwingine anaamini kwamba ngamia ni tundu, kwa maana kwamba ngamia ni mnyama ambaye anafaa kutumika kwa ajili ya chakula, na mwingine anaamini hapana. Japokuwa pengine wanyama wengi sana watu tunafanana, watu wanafanana katika kuwatumia kwa chakula. Kwa hiyo mnyama kama ng'ombe, kondoo, mbuzi, hawa ni wanyama ambao watu wengi huamini kwamba hawa wanyama ni tundu, maana yake ni wanyama wanaofaa kutumika kwa ajili ya chakula. Jina lingine ni Antipasi. Antipasi asili yake ni Kilatini na maana yake ni kinyume cha kila kitu au kinyume na baba au kinyume na. Hii kwa mfano tunaposema kwamba utakapoongea alafu niseme mimi niseme kwa kweli mimi niko Antipasi na wewe, maana yake ninamaanisha kwamba mimi niko kinyume na wewe. Au watakapoongea watu alafu mimi niseme kwa kweli kwa mambo yao ambayo wameongea mimi niko Antipas, maana yake mimi niko kinyume na kila kitu ambacho walichoongea. Ndio maana ya jina Antipas, maana yake kinyume na kila kitu au kinyume na baba, au kinyume cha, yani kinyume cha kitu fulani. Jina lingine ni Benjamini. Benjamini asili yake ni lugha ya Kiebrania na jina hili limeundwa na maneno mawili ya Kiebrania au ya Kiyahudi tunaweza tukasema, yaani Ben, ambayo hili neno Beni kwa Kiebrania linamaanisha mwana, na Yamin ambayo inamaanisha mkono wa kulia au kusini. Kwa hiyo jina Benjamin humaanisha mwana wa kusini au mwana wa mkono wa kulia.
Benjamini maana yake ni mwana wa kusini au mwana wa kulia. Jina lingine ni Sofia. Sofia asili yake ni lugha ya Kigiriki na maana yake ni hekima. Hiyo hiyo hekima ya wisdom. Yeah. Sofia maana yake hekima. Kuna jina linatumika linaitwa Dorothy. Dorothy asili yake ni Kigiriki na humaanisha zawadi ya Mungu. Zawadi ya Mungu, Dorothy, zawadi ya Mungu. Jina hili ni sawa na jina linalotamkwa Dorothea. Dorothy au Dorothea ni jina lile lile na maana yake ni zawadi ya Mungu. Hili jina Dorothy limeundwa na maneno mawili ya Kigiriki ambayo ni Doron ambalo humaanisha zawadi na Theos ambalo humaanisha Mungu. Kwa hiyo Dorothy inakuwa ni zawadi ya Mungu. Jina lingine ni Yasinta. Yasinta. Yasinta asili yake ni Italia au huko Hispania na humaanisha amani au mrembo au mzuri. Yasinta maana yake ni amani au mrembo au nzuri. Jina lingine ni Flaviana. Flaviana asili yake ni Kilatini na humaanisha dhahabu au kitu cha dhahabu. Kwa hiyo tunaposema kwamba hiki kitu ni Flaviana, maana yake hiki kitu ni cha dhahabu. Sasa kwa mwanadamu anapokuwa anapewa hili jina la Flaviana, hii inamaanisha kwamba amepewa thamani kubwa sana. Kama ambavyo tunavyotoa thamani, tulivyoipa thamani madini aina ya dhahabu, basi tunapomuita mwanadamu kwamba huyu ni Flaviana, maana yake kwamba huyu mtu tumempa thamani ya juu sana. Jina lingine ni jina la nyumbani kabisa. Hili jina ni jina la Uswahilini na jina hili ni Mayasa. Mayasa asili yake ni Kiswahili kabisa kabisa na humaanisha tembea kwa kujiamini au kwa kiburi au kwa madaha. Mayasa maana yake tembea kwa kujiamini au tembea kwa kiburi au tembea kwa madaha. Kwa siku hii ya leo, hayo ndio majina yetu, asili zake na maana zake. Na kufikia hapo hakuna la ziada katika kipindi chetu cha siku hii ya leo cha majina yetu, maana zake pamoja na asili yake. Bye bye. Endelea kubaki na mimi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili uweze kupata maana za majina mbalimbali, lakini pia uweze kupata mambo mbalimbali ambayo tunapokuwekea katika channel yetu hii ya Makala Simulizi. Bye bye. Tukutane katika kipindi kijacho.